أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Sharhu Durusul Muhimma lil'Allama Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala. Na katika darsa iliyomalizika tuliona tangulizi za kitabu hichi ambazo Sheikh ameziweka, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia ad-darsul awwal, somo la mwanzo, suratul Fatiha. Suratul Fatiha wa qisaru as-suwari, na sura zile ambazo zilikuwa fupi fupi, wa qisaru as-suwari, na sura zilizokuwa fupi fupi. Na sura ambazo zilikuwa fupi fupi, kwa mujibu wa shekhe amezitaja baadhi ya sura ambazo zilikuwa fupi fupi, lakini hii ni istilahi ya kifiqhi na maana yake kwamba ni kuanzia Qaf kushuka chini mpaka Qul a'udhu birabbin nas. Hizo zote ndo zinaitwa qisaru suwari, yani sura ambazo zilikuwa fupi fupi, yani sura ambazo zinaanzia Qaf mpaka kufikia Qul a'udhu birabbin nas, zote ni katika sura fupi fupi. Lakini katika hizo sura fupi fupi zipo ndani yake zilizokuwa refu ambazo ni kuanzia Qaf mpaka Walmursalati. Hizo ni sura ambazo zilikuwa refu refu, lakini kisha zipo zile za katikati. Kwa hiyo ndio kuanzia Nabai hapo tena unashuka unashuka, kisha baadaye unazikuta fupi zaidi, lakini zote hizo zinaitwa qisaru suwari, kwa maana sura ambazo zilikuwa fupi fupi. Kwa hiyo shekhe katika darsa hii ya mwanzo amesema suratul Fatihati, suratul Fatiha wa qisaru suwari, na sura ambazo kwa fupi fupi. Qala rahimahullahu ta'ala, amesema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, ad-darsu al-awwal, somo la mwanzo, suratul Fatiha, ni suratul Fatiha, wa qisari as-suwari, na sura zilizokuwa fupi fupi. Suratul Fatiha, suratul Fatiha wa ma amkana, na zile ambazo zilikuwa zinawezekana, min qisari suwari, katika zile sura ambazo zilikuwa fupi fupi, min suratu Zilzala, kutokana na suratu Zilzala, ila surati Nas, mpaka kufikia suratu Nas. Talqinan, hali ya kutamkisha, wa tashihan lilqiraati, na hali ya kusahihisha qiraa kwa wale ambao wenye kusoma kimakosa, wa tahfidhan, na hali ya kuhifadhisha, wa sharhan lima yajibu fahmuhu, na hali ya kusherehesha kwa yale ambayo ilikuwa ni wajibu kuyafahamu hayo. Qala ash-sharihu hadha huwa ad-darsu al-awwal, hili ni somo la mwanzo, min durusul muhimmati li'ammati al-umma, kupitia kitabu kinachoitwa Durusul Muhimmati li'ammati al-umma, wa huwa fi ta'limihim, nalo somo hilo ni katika kuwafunza wao, Surat al-Fatiha, kuwafunza Suratul Fatiha. Na Suratul Fatiha bila shaka kila Muislamu ambaye alishafikia baligh sura hiyo anaijua na anaifahamu, lakini yale yalikuwemo ndani yake huenda akawa anafahamu na vile vile inawezekana asiyafahamu. Na sura hii ni katika sura ambayo ina faida kubwa sana kwa upande wa kuisoma kwake, na vile vile kwamba ni sura ambayo ukisoma historia za maulama na maulama hao kuanzia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walikuwa wakitumia sura hii hata katika masala ya tiba. Walikuwa wakitumia sura al-Fatiha katika masala ya tiba, vile vile katika kujitibu, kama ile hadithi ambayo kwa maarufu masahaba walisafiri kwenda sehemu, wakafika katika kijiji kimoja. Baada ya kufika katika kijiji hicho, wale watu wake wale wakakataa kuwapa haki za ugeni. Sasa yule mkuu wao akatafunwa na nyoka. Mkuu wao yule akatafunwa na nyoka, wakahangaika kumtafutia dawa, wakakosa. Akasema, lakini jamani, katika hichi kijiji chetu kuna ugeni hapo umekuja, hebu twendeni tukawaulize wale, isijekuwa kwa wao dawa ipo. Kwa hiyo wakatoka wakaenda kuwauliza, je, yupo miongoni mwenu ano dawa, kwa sababu mtu wetu ametafunwa na nyoka? Sahaba mmoja akasema mimi. Kwa hiyo akaenda akamsomea Suratul Fatiha, kila akimsomea pale anapuliza puliza, anamtemea vimatemate mpaka alipomaliza ile sura, na ile sumu ikayayuka na akawa mzima kama kwamba hakutafunwa na nini, na nyoka. Kwa hiyo ile furaha yake yule mkuu wa kijiji kile akatoa sehemu kubwa ya kondoo na mbuzi kuwapa wale. Kwa hiyo akawachukua, akamwambia, jamani, mbuzi hawa sisi tusichukue tukamilikisha sisi mpaka tukamuulize Mtume swalla sallam. Waliporudi kwa Mtume swalla sallam akamwelezea ile tukio. Baada ya kumwelezea ile tukio, akamwambia kwamba mimi nimemsomea sura al-Fatiha na Allah akampa uzima. Akamwambia, kitu gani ambacho kilichokujulisha kama sura al-Fatiha kwamba ni dawa? Akamwambia, mimi imenijia kwamba nisome tu ile sura al-Fatiha, na kwa sababu najua ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo nikasoma na yule akapata uzima wake. Akamwambia, ni kweli sura al-Fatiha ni ponyo kwa mtu ambaye mwenye kuitumia sura al-Fatiha. Kwa hiyo sura al-Fatiha ni dawa kubwa sana ikiwa kwamba wewe utaisoma. Kinachotakikana kwamba ni yakini ya yule ambaye msomaji. Ukiwa na yakini ya udhati kabisa, basi sura al-Fatiha itakuwa ni dawa, tena dawa iliyo kubwa kabisa. Na Al-Alama Ibn Qayyim anasema wakati alipotoka katika mji wake akaja katika mji wa Maka pale kwa ajili ya hija na vile vile katika jambo la kuzidi kusoma, basi akawa yeye anajitibu kwa suratul Fatiha, akisoma mara nyingi zaidi suratul Fatiha akijitibu, na akitokezea mtu ana tatizo basi humpa suratul Fatiha aisome, na matokezo yake kwamba yale maradhi mtu alikuwa yuko nayo yanafanya nini, yanakuwa ni yenye kuondoka. Lakini nasisitiza kwamba mtu lazima awe na yakini na ile nguvu yake ya kujielekeza kwa Allah iwe ni nzuri, basi ndiyo silaha hiyo itaweza kumsaidia na itaweza kuleta manufaa, kwa sababu silaha ndio hiyo hiyo alotumia sahaba yule kumsomea yule ambaye alotafunwa na nyoka. Kadhalika Ibn Qayyim silaha ndio hiyo hiyo aliyotumia katika maradhi ambayo alikuwa yuko nayo, kadhalika na maulama wengine silaha ndio hiyo hiyo, lakini itategemea mkono wa yule ambaye mwenye kuitumia silaha hiyo. Kuna mkono mwingine hauwezi ukakamata kiumadhubuti silaha hiyo, kwa hiyo inawezekana silaha hiyo isifanye kazi kwa sababu ule mkono una nini, una udhaifu. Lakini ikiwa kwamba mkono wake mtu ni madhubuti, kwa maana yakini yake ni kubwa sana, basi ataona maajabu makubwa katika suratu Al-Fatiha. Na ikiwa kwamba mkono wake mtu ni dhaifu na yakini yake ni ndogo, kwa pengine labda ahli yake mtu ampandisha jini au watu wa nyumbani kwake wampandisha nini, anaweza akasoma yeye sura Al-Fatiha na jini akawa anamcheka, kisha anamchezea ndevu zake na vitu kama hivyo. Ushamaliza Fahamu? Basi yeye ndo akabwa vibao na yule jini. Wewe unafikiria mimi na nini tu? Sasa majini wa siku hizi bana wasikii Qur'ani hawa. Sio majini wa siku hizi wasikii Qur'ani, ni wewe ndio una udhaifu huo. Ni wewe ndio una udhaifu huo, sio Qur'ani. Qur'ani inamunguza jini, lakini wewe mtumiaji ndio una udhaifu huo. Ndio maana ukaona kwamba jini anakucheza shere.
Wa huwa fi ta'limihim, nalo somo hilo katika kuwafundisha hao surat al-Fatiha, surat al-Fatiha, wa qisara suwari, na zile sura ndogo ndogo zile. Wayaktarihu, na huanza an yakuna taalimu, manake huanza au huchagua shekhe au somo hilo huchagua an yakuna taalimu, yani kwamba kuwa ile kufundisha kule likisari aswari, kufundisha sura ndogo ndogo. Manake somo lenyewe anasema kwamba ni kuwafundisha wao, yani sura Fatiha na sura ndogo ndogo, na kuanza kuwafundisha zile sura ambazo zilikuwa ndogo ndogo, kuanzia min suratu Zalzala, kuanzia suratu Zilzala. Na vile vile yaktarihu, kwa maana na kuchagua, ina maana hiyo kwa sababu iktaraha bimaana ikhtara wa aadda wa qaddama, ndio maana iktaraha, maana yake kwamba ikhtara amechagua, au aadda ameandaa, au qaddama ametanguliza. Kwa hiyo anasema na kuchagua na kuanza na kuandaa na kutanguliza kuwa taalimu ni kufundisha zile sura ndogo ndogo kuanzia suratu Zilzala ila surati Nas, mpaka surati Nas. Wa anna hadha alqadr, na kwamba kiwango hichi kafin lilawam, kinatosha kwa wale watu ambao walikuwa awam, watu ambao walikuwa chini, wale wa kawaida. Liuaddu biha salatahum, ili wao waweze kutekeleza kwa sura hizo sala zao, fardhaha, sala zao za faradhi yake, wa naflaha, na za suna yake. Bima fi dhalika qiyamul layl, bima kwa yale ambayo fi dhalika, katika hayo, yani katika hizo, wanaflaha, na zile za suna zake, bima pamoja na zile ambazo fi dhalika, katika hizo, qiyamul layli, yani kile qiyamu al-layli, kwa maana kisimamo cha usiku. Hatta law karrara suratan wahida, mpaka asema hatta law karrara, mpaka manake lau kwamba mtu atakariri suratan wahida muktasiran, hali ya kufupilizika, alaiha, juu ya sura hiyo, basi itamtoshelezesha yeye fi qiyamihi min al-layl, katika kile kisimamo chake cha usiku. Labda mtu hana sura nyingine yeye alikuwa anajua isipokuwa ni qul huwallahu ahad. Baada ya sura Fatiha, sura ambayo imefuata hapo ambayo yeye anajua ni qul huwallahu ahad, hana sura nyingine, basi inamtoshelezesha yeye qul huwallahu ahad, akasimamia usiku akawa ni mwenye kusoma sura hiyo. Dalili hayo fa an Qatada ibn Nu'man, kutoka Qatada ibn Nu'man radhiyallahu anhu qala, amesema inna rajulan, hakika mtu mmoja, qama fi zamani nabii, alisimama katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqra'u min as-sahari, akisoma wakati wa ule karibu na alfajiri, kwa maana wakati ule kula daku ule, saa 9 huko, saa 10, 10:30, as-sahar, wakati wa kula daku. Na wanasema maulama, inama yushkalu ma yushkilu, kwa hakika inatoa shakli kile ambacho kinachofanya kinacholeta mushkili, kwa sababu tamko hilo as-saharu pia linasomwa sihru. Ikisomwa sihru ishakuwa nini? Ishakuwa uchawi. Ndio maana akakutilia shakli hizo, kwa sababu kinachotoa shakli ni kile ambacho chenye kuleta mushkili. Ndio akasema inama yushkalu ma yushkilu, kwa hakika hutoa shakli kile ambacho kinacholeta mushkili. Ndio akaona shekhe akutilia shakli katika hilo tamko ili ulisome vizuri, usije ukalisoma mina sihiri, sababu ukisoma mina sihiri itakuwa ni katika nini? Katika uchawi. Asema fi zamani nabii, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqra'u, anasoma min as-sahari, katika ule muda wa kula daku, akisoma qul huwallahu ahad, akisoma qul huwallahu ahad. Baada ya kusoma sura Fatiha akawa anaikariri sura hiyo qul huwallahu ahad, la yazidu alaiha, akawa yeye hazidishi sura nyingine yote isipokuwa qul huwallahu ahad. Falamma asbahna, zama tulipopambazuka asubuhi, ata rajulun annabiyya, huyu mtu alikwenda kwa mtume, alimwendea mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, fadhakara dhalika lahu, akayataja hayo kumtajia mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rasulullah, mimi bana jana usiku nilikuwa nikisoma alhamdu na qul huwallahu tu, la azidu alaiha, sizidishi mimi juu yake. Wakaanna ar-rajula, kama kwamba yule mtu yataqaluha, ameidogesha hiyo sura. Sema nilikuwa nasoma qul huwallahu tu ya Rasulullah, kama ameidogesha manake hiyo sura. Faqala Rasulullah, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi kwake, Innaha lata'dilu thuluth alquran, hakika hiyo kul huwallahu inafanana na inalingana na thuluthi ya Qur'ani. Nini maana yake? Qur'ani yote ina juzuu 30. Thuluthi ya Qur'ani ni moja katika tatu, maana kitu chote kigawe sehemu tatu. Qur'ani ukigawa sehemu tatu utapata juzuu 10, utapata juzuu 10, utapata juzuu 10. Ukiziunganisha zote ndio unapata juzuu ngapi? 30. Kwa hiyo ukisoma kul huwallahu ahad, maana yake thawabu zake ni sawa sawa wewe kwamba umepata thawabu za kusoma juzuu 10, na ukisoma mbili ni sawa sawa kwamba wewe umepata thawabu za kusoma juzuu 20, na ukisoma tatu ni sawa sawa kwamba wewe umepata thawabu za kusoma nini? Msahafu mzima. Lakini kwamba mtu asifupilizike na kul huwallahu, yani akawa yeye asome Qur'ani isipokuwa kwamba anasoma kul huwallahu tu peke yake, la, bali wewe jiwekee utaratibu kwamba kwa siku unapata juzuu moja. Ukimaliza kusoma juzuu yako moja, basi hitimisha kwa kul huwallahu tatu, ili upate zile thawabu za nini? Za msahafu mzima. Na mtu akisoma mara 11, basi mtu huyo anajengewa kasri peponi. Yani kul huwallahu zile akazisoma mara 11, yeye anajengewa kasri peponi huyo mtu. Hadithi ni sahihi, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasahihisha Sheikh Albani kwamba mtu atakayesoma mara 11 kul huwallahu basi anajengewa kasri peponi. Sasa wewe kwa siku ukizisoma mara 11, akisha ukasoma 11 nyingine mbili, ukasoma 11 nyingine mbili, makasri mangapi? Matatu. Akisha kwamba thawabu zake ni nyingi sana, kwa sababu kila tatu una thawabu za msahafu mzima, kila tatu una thawabu za msahafu mzima, kila tatu una thawabu za msahafu mzima. Haya, unatoka zako kwa mguu kutoka mjini mpaka labda mtaa unaokaa, akisha ukasema mimi acha nipige kul huwallahu tu. Tumefahamu? Kwa sababu unasema labda ukifanya muraja wa Qur'an unaweza ukashughulishwa na pita njia ya kul huwallahu ni fupi. Sema acha mimi nikariri kul huwallahu tu. Sababu zake zinakuwa ngapi? Nyingi, kwa sababu kul huwallahu utazipata nyingi njiani wakati unazisoma hizo. Kwa hiyo vitu vya kumuingiza mtu thawabu ni vingi sana. Kwa hiyo kul huwallahu inalingana na thuluthi tatu, yani inalingana na thuluthi ya Qur'ani. Kwa maana thawabu zake zinakuwa ni hizo. Lakini mtu tunasema kwamba asifupilizike na kusoma kwa Allah tu akaacha kusoma Qur'ani, bali Qur'ani asome. Akimaliza kusoma Qur'ani, kama amejiwekea kwa siku ampata juzuu moja au tatu au nne au tano au sita au saba, basi baadaye atamalizia kwa kul huwallahu tatu ili apate thawabu za msahafu. Na pia zipo thawabu kama hizo za matendo ambayo yalikuwa ya faradhi, lakini mtu akifanya jambo fulani anapata thawabu zile za faradhi. Kwa mfano vile vile kwamba mtu akienda hija, yeye anasamehewa dhambi zake, anarejea kama ndo kwanza amezaliwa. Lakini kuna amali ambazo mtu akizifanya yuko hapa hapa anapata thawabu za hija na umra, anapata thawabu za hija na umra. Miongoni mwa thawabu hizo, wewe baada ya kuswali swala alfajiri ukasema ukae katika musalla wako, katika ile sehemu ambayo ulikwisha kuswali, kisha ukaleta adhkari. Baada ya kuleta adhkari mpaka jua likachomoza, kisha ukasimama ukaswali raka mbili. Basi wewe ukiondoka pale unaondoka na thawabu za hija na umra. Yaani wewe ukishakumaliza kuswali raka mbili pale, ukinyanyuka pale, basi unanyanyuka na thawabu za hija na umra. Lakini haipelekei kwamba Allah akishakuruzuku uwezo sasa, sina haja kwenda huko, mimi thawabu za hija na umra nazipata hapa. La, faradhi inakuwa haijadondoka pale, ile faradhi iko pale pale. Kwa hiyo zile thawabu unazipata, lakini na hija vile vile Allah akuruzuku uwezo ufanye uende. Sasa kuna matendo ambayo mtu akiyafanya anapata thawabu hizo. Na kuna kisa ambacho kinasimuliwa lakini si sahihi. Kuna kisa ambacho kinasimuliwa katika Qul huwallahu lakini kwamba hakina usahihi. Wanasema kwamba siku hiyo Mtume swalla sallam amesema kwamba nani ambaye atanisomea msahafu mzima hapa ili iwe ndo mahari ya kumwozesha binti yangu. Kwa hiyo watu pale wakakusanyika, wakaanza kusoma, wakasoma wakasoma, lakini kuna mtu kaja yeye akamwambia, mimi nishamaliza tayari ya Rasulullah. Haya, ehe, ushamaliza kivipi wewe? Akamwambia kwamba mimi nimesoma kwa Allahu tatu tayari nishamaliza msahafu. Kwa sababu nimekusikia wewe kwamba mtu ambaye atakayesoma kwa Allahu tatu kwamba mtu huyo maanake sasa anakusoma msahafu mzima, kwa hiyo na mimi nimemaliza. Tumeelewa? Baadaye akapewa mke. Kisa hicho sio sahihi.
Umeelewa? Kisa hicho sio sahihi. Si kwa sababu labda yani akili ya mtu iende iseme kwamba wallahu kweli, yani wallahu tu ndo tutapoemke asitoe mahari. Inawezekana hivyo. Mzee akakwambia mimi njoo nyumbani kwangu, wewe mpigie kwa wallahu tatu tu, akisha mimi ndio nitakuwa mahari yako hayo, nitakuzesha mwanangu, au msaafu, niletee msaafu tu mimi ndio itakuwa mahari yako. Wapo wazee hao. Mwingine anasema sio zama hizi, lakini haya. Wa hadhi manhajiyatuhu, na hii manhaji, yani hii silibasi fi taalimi, katika kufundisha, tushajiu kathira min alawam, inashajisha wengi katika wale watu ambao walikuwa awamu, watu wa chini wale walikuwa kawaida hawajana elimu. Ala taallumi, inashajisha katika jambo la kujifunza, walhifdhi, na vile vile katika jambo la kuhifadhi. Indama yuqalu lahu, pale ambapo patakapoambiwa kwamba yeye innal qadra, kwa hakika kiwango, alladhi, ambacho, tahtaju ilayhi, ambacho wewe unakihitajia kiwango hicho, huwa hadha alqadru min as-suwari, ni kiwango hichi katika hizi sura, min zilzala ila nas, ni kuanzia suratu Zilzala mpaka kufikia suratu Nas, ndio kiwango ambacho wewe unatekana kwamba ukisome na uzijue sura hizi na uzihifadhi. Fayashuru, basi yeye atahisi anna alqadra, kwamba kile kiwango alladhi, ambacho yahtajuhu, ambacho yeye anakihitaji, liiqamati ibadatihi, kwa ajili ya kusimamisha zile ibada zake, huwa hadha alqadru alyasir, ni kiwango hichi ambacho kilichokuwa kidogo. Fata'dhumu inayatuhu, basi ule ushughulikiaji wake utakuwa ni mkubwa sana, bihadhi suwari, kwa sura hizi kuzijua na kuzihifadhi, min haythu alhifdhi, katika upande wa kuzihifadhi, wa min haythu alfahmi limaaniha, na katika upande wa kufahamu zile maana zake, atakuwa yeye mwenye kutilia umuhimu ambao ulikuwa mkubwa sana, kwa sababu anakiona hichi kiwango ni kiwango kidogo, naweza mimi kuzihifadhi hizi. Hata takuna tilawatuhu, mpaka iwe kusoma kwake lihadhi suwari, yani kuzisoma sura hizi, an fahmi limaanihi, ni kutokana na kufahamu zile, an fahmi limaaniha, ni kutokana na kufahamu zile maana zake, wadirayatin bimadululiha, na vile vile kufahamu ile maana yake. Madulul maana yake maana ya kile kitu. Adalilu ni dalili, madululu kile kinachojulishwa na dalili, maana yake ndio maana ya ile dalili yenyewe. Kwa hiyo anasema dirayati bimadululiha, na kufahamu na kujua zile maana zake. Walihadha, na kwa ajili hii, lau annahu khussisa, lau kwamba yeye atahusishwa fil masajidi, katika misikiti, hilaqan, atahusishwa na katika mduara ule, liawami almuslimina, katika wale awamu muslimina, wale watu ambao walikuwa kawaida Waislamu wa kawaida ambao bado hawajawa na elimu, akahusishwa pamoja na Waislamu hao, yuktasaru fiha, pakafupilizishwa ndani yake, ala hadhihi suwari, yani juu ya sura hizi, akaambia nyinyi mtahifadhi sura hizi. Merukiza ha? Merukiza sana. Anasema kwamba baada ya kuileta ile hadithi ambayo hiyo Qur'ani, anasema kwamba ni katika, yani kul huwallahu ni katika thuluthi ya Qur'ani. Baadaye kuna maelezo, kabla ya maelezo hayo ambayo tulikuwa tumeshakuyasoma, anasema kwamba mimma yusta'nasu bihi liikhtiyari Sheikh albadi min zalzala, wa mimma, na miongoni mwa mambo ambayo yusta'nasu, panapatikana kuliwazika, bihi, kwa mambo hayo, liikhtiyari shekhe, ni kwa kule kuchagua shekhe, albada, kuanza, min zalzala, kuanza na ile suratu Zalzala, ma rawahu an-Nasai, yani katika mambo ambayo panapatikana kuliwazika, basi ni hadithi ambayo alisimulia al-Imam an-Nasai fi al-Kubra, katika Kubra, kwa maana Sunan al-Kubra, min hadithi Abdullah ibn Amr, kutoka na hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As qala, amesema ata rajulun, alikuja mtu mmoja, Rasulullah, kumjia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faqala, akasema, aqri'ni ya Rasulullah, nisomeshe ewe mjumbe wa Allah. Faqala, akasema, iqra, yani nisomeshe kwa maana nisomee. Faqala, akasema, iqra thalatha min dhawati alif lam ra, Soma zile sura tatu ambazo zilikuwa zina alif lam ra. Faqala, akasema kabratu sinni, mimi umri wangu umekwisha kuwa mkubwa, washtadda qalbi, na moyo wangu umekwisha kuwa mzito, wa ghaluba lisani, na ulimi wangu vile vile umekuwa ni mzito, hautoweza kusoma sura hizo kwa sababu ni sura ambazo zilikuwa kubwa. Qala, akasema faqra thalatha min dhawati hamim, soma katika sura ambazo zilikuwa zina hamim, kwa maana zile sura hamim. Faqala mithla maqalatihi, akasema mfano yale maneno yake aliyosema mwanzo. Faqala rajulun, akasema yule mtu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, aqri'ni surata Jamia, nisomee mimi au nisomeshe mimi sura ambayo itakayokuwa imekusanya yote hayo. Asema faaqra'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Faaqra'ahu, kitendo cha fi'il madhi hicho, sio kwamba kitendo cha fi'il mudhari, umefahamu? Faaqra'ahu an-nabiy, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsomea idha zulzilatil ardu zilzalaha hatta faragha minha, mpaka pale alipoimaliza sura hiyo. Faqala rajulu, akasema yule mtu, walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa kwa yule ambaye alikuwa amekutuma wewe kwa haki, na hapa kwa yule ambaye alikuwa amekutuma wewe kwa haki, mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. La azidu alaiha abadan, yani mimi sizidishi hata kidogo, yani kwa maana sizidishi katika sura hiyo hata kidogo, kwa maana sizidishi katika sura hiyo chochote kile ambacho kilichokuwa kwamba nitazidisha. Hiyo maana ya kwa katika sura hiyo. Lakini vile vile maana nyingine kwamba mimi sizidishi katika sura hiyo chochote kile ambacho kinastahili kwamba kuzidisha kuisoma zaidi ya sura hiyo, maana yake nitafupilizika na kuisoma sura gani? Suratu Zilzala. Umefahamu? Yaani kwa maana nitafupilizika katika kusoma sura hiyo, sitozidisha sura nyingine yoyote ile, nitakuwa ni mwenye kuisoma sura hiyo tu. Akawa yeye anasema maneno hayo. Maana ya kwanza, maana yake hatozidisha kwa sababu amekuja kwa Mtume sallam akamwambia kwamba nisomeshe. Kwa hiyo baada ya kumsomesha akamsomesha sura gani? Suratu Zilzala. Kwa hiyo hatozidisha yeye kuzidisha kumzidishia, yani hatozidisha katika ile sura ambayo alishakusoma akazidisha sura nyingine au maneno mengine katika ile sura. Lakini maana nyingine kwamba hatozidisha katika kusoma kwake sura nyingine yote isipokuwa kwamba akiswalisha ataswalisha kwa sura hiyo, na vile vile akiswali ataswali kwa sura hiyo. Ndiyo maana ambazo zinakusudiwa hapo. Umefahamu? Thumma adbara ar-rajulu, kisha yule mtu akatoa mgongo. Maana ya kutoa mgongo maana yake kwamba akawa ni mwenye kurudi kule ambapo alikokuwa yeye amefanya nini, ametoka. Kama labda anatokea Yemen, basi akarejea kule Yemen ambako alikokuwa ametokea. Na ikiwa kwamba ametokea sehemu nyingine yote, basi akarejea ile sehemu ambayo alikuwa ametokea yeye. Asema faqala an-nabiyu, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akasema, afraha Ruwaijilu, amefaulu Ruwaijilu, yani huyu kijimtu, manake huyu mtu ambaye alikuwa mdogo ni tasghiri ya rajul, Ruwaijilu amefaulu huyu mtu marataini, mara mbili. Akasema kwamba amefaulu, amefaulu, amefaulu huyu Ruwaijilu. Na baadhi ya maulama akasema kwamba hili ndio lilikuwa jina lake, lakini hasa kwamba ni tasghiri ya arrajulu Ruwaijilu. Amefaulu huyu mtu, amefaulu huyu mtu, amefaulu huyu mtu. Mara mbili akawa ameitaja maneno hayo. Hadithi tayari imekwisha kutangulia maelezo yake kwamba hadithi amesimulia al-Imamu Abu Daud na vile vile amesimulia al-Imamu Nasai katika nambari ya hadithi 7973. Haya, asema fa idha iktafa al-amiyu, bado inaendelea maelezo. Idha iktafa al-amiyu bihifdhi zilzala ila an-nas, atakapofupilizika na akatosheka yule mtu ambaye alikuwa kawaida kwa kuhifadhi suratu Zilzala ila nas, mpaka suratu Nas, au iktasara ala ba'dha, au akafupilizika juu ya baadhi yake, fa innahu yakfihi, kwa hakika zinamtosha hizo. Fa inna nabiyya, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema bisha'ani hadha ar-rajuli, kuhusiana na mtu huyu alladhi ambaye azama, Alikuwa ameazimia na kusudia, ala al-ikhtisari, juu ya kufupilizika, ala Zalzala, juu ya suratu Zilzala wahdaha, peke yake, akasema aflaha arwaijul, amefaulu huyo mtu, amefaulu huyo mtu. Faman hafidhaha, basi yoyote ambaye atakayehifadhi sura hiyo, au zada alaiha, au akazidisha juu yake, baadhi qisar suwari, baadhi ya zile sura ndogo ndogo, fahuwa min almuflihin insha Allah, basi yeye atakuwa ni katika wale wenye kufaulu insha Allahu taala. Baada hapo ndiyo kuna hayo maelezo tuliokuwa tumeyasoma sisi. Wa hadhihi manhajiyatu fi ta'limi tushajjiu, ndio haya hichi kibaki hapa hapa. Haya, asema wa hadhihi manhajiyatu, na hii njia au hii silbasi fi ta'limi, katika kufundisha, tushajjiu, kinashajihisha, yani inashajihisha njia hii fi kathira, inashajihisha mara nyingi, min alawam, katika wale maawam, ala taallumi, juu ya kujifundisha, walhifdhi, na kuhifadhi, indama yuqalu lahu, pale panaposema kwamba yeye inna alqadra alladhi, hakika kile kiwango ambacho tahtaju ilaihi, ambacho wewe unakihitajia hicho, huwa hadha alqadru, ni kiwango hichi, min suwari, katika zile sura, min zalzala, kutoka na suratu Zilzala, ila nas, mpaka kufikia suratu Nas. Fayashuru, basi mtu atajua na atahisi, anna alqadra, kwamba kiwango, alladhi, ambacho, yahtajuhu, ambacho yeye anahitajia kiwango hicho, liiqamati ibadatihi, kwa ajili ya kusimamisha zile ibada zake, huwa hadha alqadru alyasir, ni kiwango hichi kilichokuwa kidogo. Fata'dhumu inayatuhu bihadhihi suwari, kwa hiyo itakuwa ni kubwa au kutakuwa ni kukubwa kule kushughulikia kwake kwa hizi sura, min haythu alhifdhi, katika upande wa kuhifadhi, wa min haythu alfahmi limaaniha, na katika upande wa kufahamu zile maana zake, hata takuna tilawatuhu, mpaka maana yake itakuwa kule kusoma kwake, lihadhihi suwar, kwa sura hizi, anfahami limaaniha, kufahamu zile maana zake, wa dirayatin, na kuelewa au kujua, bimadululiha, yale ambayo yenye kujulishwa juu yake. Walihadha, na kwa ajili hii, lau annahu khussisa fil masajidi hilaqan, lau kwamba patahusishwa au huyu mtu atahusishwa fil masajidi, katika misikiti, hilaqan, katika hilaq, yani katika mduara ule wa elimu, liawami almuslimina, akahusishwa kwa wale watu ambao walikuwa wa kawaida, level ya chini, watu wa kawaida katika wale Waislamu, yuktasaru fiha, pakafupilizishwa ndani yake, ala hadhihi suwari, juu ya sura hizi. Waman akmalaha, na yule ambaye atakayezikamilisha sura hizo, yuqalu lahu, patasemwa kuambiwa yeye, akmalta ma tahtaju ilayhi, umekamilisha kile ambacho wewe unachokihitajia. Wa idha aradta ziyadata, na utakapotaka ziada, iltahiq bil halaqati, basi ungana na zile halakati, kwa maana zile sehemu za elimu au ile miduara ya elimu, allati, ambayo yuhfadhu fiha alquranu kamilan, panahifadhiwa ndani yake Qur'ani iko kamilifu wake. Rubama atkana ba'dhum fi shahrin, basi huenda baadhi yao wakafanya vizuri kwa mwezi mmoja na wakakamilisha. Wa rubama fi shahraini, na wengineo kwa miezi miwili wakakamilisha. Bihasabi maqdaratihi, kwa kiwango, kwa kutegemea ule uwezo wake ambao alikuwa yuko nao. Bihasabi, kwa kutegemea maqdiratihi, yani yale makadirio yake na ule uwezo wake ambao yeye alikuwa yuko nao. Wa hafidhatihi, na ile hifadhi yake, memori yake ambayo alikuwa yuko nayo. Fahadhihi manhajiyatu muhimmatun, basi hii manhajiyatu ni muhimu sana, min haythu yastashiru alamiyu, kwa kiasi ambacho inamhusisha au anahisi yule mtu ambaye alikuwa wa kawaida, alami yule, fi julusihi, katika kile kikao chake, anna alqadra almatlub, hakika kiwango ambacho kinachotakiwa, minhu, kwake yeye, laisa qadran kabira, sio kiwango kilichokuwa kikubwa, wa innama hiya suwarun qalilatun, nacho ni kiwango ambacho kilichokuwa ni kidogo sana ambacho kilichotakiwa. Yatamakkanu biidhnillahi, pana makinika kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, min itqaniha, ule kufanywa kwake vizuri, fi waqtin yasir, katika wakati ambao ulikuwa ni mdogo sana, katika wakati ambao ulikuwa ni mdogo sana. Watakunu tariqatu fi ta'limiha, na inakuwa njia ya kule kufundisha kwake hizo sura, Lilawam, kuwafundisha wale watu ambao walikuwa ni awam, ala nahwi ma bayyana, katika kiwango cha yale ambayo alikwisha kuyabainisha Sheikh. Nahwu tulisema kwamba ina maana nyingi sana, ina maana ya upande, ina maana ya mfano, ina maana ya kiwango. Maana ambayo ilikuwa inasimama hapo, yani katika mfano inaingia ala nahwi ma bayyana, juu ya mfano wale ambao Sheikh alikwisha kubainisha, au juu ya kiwango yale ambayo Sheikh alikwisha kubainisha, au juu ya upande wale ambayo Sheikh alikwisha kuyabainisha. Wa hiya abru khutuwati arba'a, nayo ni njia za hatua nne. Abru yani njia, abru khutuwati arba'a, nayo ni njia ya hatua nne. Nazo hatua zenyewe ni hizi zifuatazo. Abru kwa maana njia ile. Hata Mwarabu ukizungumza naye anakwambia kwamba alaika, anaweza kukwambia alaika tatakallama mai abra khas, juu yako kuzungumza na mimi yani njia maalum, manake private, manake kwa njia iliyokuwa khas, manake private. Ikiwa katika njia za simu, manake anakusudia nini? Abru khas manake njia private. Anaweza akatumia abru khas manake njia maalum, au akakwambia ala khas, akaondosha abru akasema ala khas, manake private. Na watu wakiambiwa private wanafahamu haraka, lakini ikiambiwa kwamba sijui kama inbox au nini, Allahu a'lam, tuachie wenyewe wazungu. Naam, al-khatwatu al-ula, hatua ya mwanzo. Al-khatwatu al-ula au al-khutwatu al-ula, hatua ya mwanzo, at-talqinu, kutamkisha. Qala rahimahullahu ta'ala, amesema rahimahullahu ta'ala, talqinan ay yulaqinuhum al-imamu, maana yake kwamba imamu ambaye anawasomesha watu, au al-muqri'u, au yule ambaye mwenye kusomesha, basi atawatamkisha wale wanafunzi, au al-hafidh, au yule ambaye alikuwa hafidh, hadhihi suwara, atawatamkisha sura hizi, ayatan ayatan, atawatamkisha aya baada ya aya. Fayukarriru, atarejea ala masami'ihim, katika yale masikio yao, katika jambo la kuwasikilizisha wao. Ayatan ula, ile aya mwanzo atarejea maratan, mara moja, wa marrataini, na mara mbili, thumma thania, kisha atakwenda aya ya pili, wa hakadha, na namna kama hii. Falquranu, basi Qur'ani yu'khadhu bitalqin, Qur'ani inachukuliwa kwa kulakinishwa mtu. Fayasma'unaha samaan sahiha, kwa hiyo wao wanaisikilizisha hiyo samaan sahiha, sio simaa, samaan sahiha, usikilizaji ambao ulikuwa sahihi. Hiyo ni hatua ya mwanzo. Thumma baada dhalika, kisha baada ya hapo, yaqrauna ma sami'uhu, wao watasoma hao wanafunzi yale ambayo waliokuwa wameyasikia. Wayaqumu al-imam, atasimama imamu, au al-muqri'u, au yule mwenye kusomesha, au al-muhaffidhu, au yule mwenye kuhifadhisha, bitashihi qira'atihim, atasimamia jambo la kusahihisha kile kisomo chao. Walihadha qal, na kwa ajili hii ndio akasema tashihan lilqira'ati, hali ya kusahihisha kile kisomo. Kisha baada ya hatua hiyo ya pili, hatua ya tatu, thumma taati baada dhalika almarhalatu thalitha, kisha baada hapo itafuata ile marhala ya tatu, sehemu ya tatu au kituo cha tatu, wa hiya alhifdhu, nayo ni kuhifadhi. Sasa baada ya kusha kuwatamkisha, atasimama katika jambo la kuwasikiliza kile kisomo chao, na wao watasoma, na huku atakuwa anasahihisha kusoma kwao. Hatua ya tatu, fayahfadhu hadha alladhi talaqanahu, basi atahifadhi hichi ambacho yule mtu alikuwa alichokuwa amekitamka yeye. Waqara'ahu baina yaday sheikh, na atakisoma hicho mbele ya shekhe. Wasahaha lahu hifdhan sahiha, na atahifadhi, yani wasahaha lahu, na atasahihisha kwake yeye hifdhan sahiha, hifadhi ambayo ilikuwa sahihi, kwa maana atasahihisha kwa huyo shekhe wake ile hifadhi iliyo sahihi. Atakwenda kwa shekhe, atamsikiliza, ataisahihisha ile hifadhi yake kwamba amehifadhi sawa sawa. Wayukariruhu, na atakariri hasba alkifaya, kwa kutegemea kule kutosheka katika kule kusoma kwake. Fa baadhi nnas, basi baadhi ya watu, yahtaju ila an yukarrira suwara, wanahitajia kukariri sura 50 mara 50 au 100 marra au mara 100 au 200 au mara 200.
Litakuna mahfudhatan indahu, ili iwe imehifadhiwa kwake yeye sura hiyo. Hifdhan mutqana, hifadhi ambayo ilikuwa imefanywa vizuri kabisa. Sura kwake yeye ikariri mara ngapi? 200. Sasa hii hifadhi gani hii tena? Wapo watu hao, na ukitembea katika marakizi zile kubwa kubwa ndio utayagundua hayo, utakuta hayo. Watu zile hifadhi zao ni hifadhi ambazo zilikuwa ngumu sana. Utamkuta mtu zile hurufu alhijaia anazikariri mara kwa mara, na hususan wale watu ambao walikuwa katika miji yao hapakupita kabisa jambo la kusomeshwa masala ya dini. Wao wamelinganiwa baada ya kusilimu, wakaona wapelekwe labda Yemen katika maraki zile kubwa kubwa, waliposilimu wakapelekwa katika sehemu zile, basi unakuta anapata shida sana katika kukariri, lakini mtu unamkuta anadumu pale mara 200 anakariri yeye, utamkuta peke yake ha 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 ha, anakariri ha tu hiyo, nimefahamu, anakariri nini? Ha hiyo, anakariri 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 mpaka anaiweza. Baadaye anakwenda nyingine anamaliza pale, anakuja nyingine anamaliza, anakuja nyingine anamaliza, mpaka anakuwa ni mzuri sana katika kukariri na hifadhi yake inakuwa ni nzuri baada hapo. Thumma tati baada dhalika, kisha inakufuata baada hapo marhalatu rabia, marhala ya nne, wa hiya sharhu, nao ni kusherehesha lima yajibu fahamuhu, kwa yale ambayo yalikuwa ni wajibu kuyafahamu hayo, wa tafsiru maani hadhihi suwari, na kutafsiri maana ya sura hizi, wa bayanu madululatiha, na kubainisha zile madululatiha, zile madululi zake, badaan, kwa kuanza, min surati al-Fatihati, kuanzia suratu al-Fatiha, thumma min surati Zalzala, kisha suratu Zalzala, kisha kupitia au kuanzia suratu Zalzala ila surati Nas, mpaka kumalizia suratu Nas. Na mpaka manake akimaliza mwanafunzi hapo, basi amepiga hatua ambayo ilikuwa nzuri. Wa itimama lilfaida, anasema na kwa ajili ya kukamilisha faida, ualliqu ta'liqan yasira, basi mimi na eka taaliki maelezo ambayo yalikuwa ni mafupi sana, bibayani shay'in, kwa kubainisha sehemu, min maani hadhihi suwari, kubainisha sehemu ya maana ya sura hizi, allati ambazo dhakaraha, amezitaja mtunzi wa kitabu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, badaan, hali ya kuanza, min surati al-Fatiha, kwa kuanza sura al-Fatiha, thumma Zalzala, kisha suratu Zalzala, ila surati an-Nas, mpaka kufikia suratu an-Nas, bayanan mukhtasara, ubainifu ambao ulikuwa mfupi sana, wa tafsiran mujaza, na tafsiri ambayo ilikuwa ni fupi sana. Sheikh akaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa jina la najilinda kwa Allah kutokana na shetani ambaye alikuwa amefukuzwa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alhamdulillahi rabbil alamin, shukrani zote anastahili kushukuru Allah Mola wa viumbe vyote. Arrahmanir rahim, arrahmanir rahim, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mfalme siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiyo tunakuabudu na wewe tu ndiyo tunakuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia wale ambao waliwaneemesha juu yao. Ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale waliokasirikiwa, sio ya wale waliokasirikiwa. Baadhi ya watu wanatafsiri sio ya wale uliowakasirikia, sio sahihi, maana yake sio hiyo. Yani wako ambao wanasema kwamba sio ya wale ambao njia sio njia ya wale ambao uliowakasirikia. Sio ya wale ambao waliokasirikiwa. Wamekasirikiwa na nani? Na Allah. Lakini ndiyo maana maneno yalipokuja wala dhalin, wala wale wenye kupotea, waliopotea. Anasema alisti'adhatu, kutaka ulinzi, yushra'u alitiyanu biha, panaikiwa sheria kuileta hiyo, fi kulli marra, katika kila mara, yatlu fiha almuslim, ambayo mara hiyo anasoma ndani yake Muislam kitabu Allahi tabaraka wa taala, katika kila mara ambayo Muislamu anasoma, anataka kusoma kitabu cha Allah. Yani wewe unapotaka kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi anza na a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Nini maana yake? Baada ya dhanaisha tutakuja kueleza biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Nasema al-isti'adhatu, isti'adha yushra'u al-ityanu biha, panakiwa sheria kuletwa hiyo, au vile vile panaanzwa kuletwa hiyo, kwa sababu yushra'u maana yake kwamba ni kuanzwa na vile vile kwa sheria.
Fi kulli mara, katika kila mara, yatlu fiha almuslim, anasoma ndani yake Muislam kitabu Allahi tabaraka wa taala, anasoma ndani yake kitabu cha Allah subhanahu wa taala. Basi mtu atakana kwamba atake ulinzi kwa Allah subhanahu wa taala. Na jambo la kutaka ulinzi ni jambo ambalo kwa muhimu sana wakati mtu unaposoma Qur'ani, kwa sababu shetani alayhi la'natun min Allah, yeye hakubaliani na wewe kuona kwamba unajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pale unapoanza kusoma Qur'ani, ukitaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama umepanga usome juzu moja utaikamilisha, kwa sababu tayari ushamlani shetani na unaendelea kusoma na ile Qur'ani. Lakini ikawa kwamba wewe umeanza tu kusoma Qur'ani, mara nyingi sana vinaweza vikatokezea vishawishi hivi na vile, akakujia shetani pale akakuletea mawazo hayo na yale. Anaweza akafanya kama simu yako imeingia message, au anaweza akafanya kwamba simu yako kama inaita hivi, ukajishika simu haiiti, sema itakuwa message, ukatoa ukaanza kuangalia, kwambia message haijaingia, lakini hebu angalia angalia hapo kidogo. Anaweza akakuchukua kidogo kidogo, baadaye ukajiona kwamba unaacha kusoma Qur'an. Na akiona kwamba kwa njia hiyo hakukupata kwa kuchezea simu, basi anaweza akakuletea njia nyingine ya kumchezea mtu mwingine. Yani anaweza akamleta mtu pale ambapo unaposoma Qur'ani, kwambia kidogo, niko uzuri kweli kukuta hapa, yani kuna shida na wewe kweli, yani kidogo tu, dakika moja tu. Dakika moja, mazungumzo gani dakika moja? Akianguambia dakika moja tu, na anakuona unasoma Qur'ani, anakuambia dakika moja tu. Sasa anakupigisha story, basi jana bali kwa hivi hivi, ilikuwa kadha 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 kadha, hatutoke nje kidogo tukaongea, simefahamu. Sasa yule tayari kashashishwana na shetani katika hali ya kuhakikisha kwamba wewe hakutoe katika upande ule wa kusoma Qur'an. Wal isti'adhatu, na isti'adha anasema iltija'u ila Allah, ni kujielekeza kwa Allah, wa talabu minhu, na kutaka kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, an yu'idha abdahu, yani kwamba kumtaka Allah amlinde mja wake, wa an yaqiyahu min ash-shaytani ar-rajim, na kumtaka Allah kwamba amkinge mtu huyo kutoka na shetani ar-rajim ambaye alikuwa amefukuzwa katika rehema za Allah. Wa inma shuri'at al-isti'adhatu baina yaday tilawati kitabillahi azza wa jalla, na kwa hakika pamewekewa sheria kusomwa hiyo isti'adha mbele ya kile kitabu cha Allah. Maana wakati mtu anapotaka kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini pake kwa sheria? Maana yake ni kwa sababu lianna shaytana, kwa sababu shetani ashaddu ma yakunu hirsan ala sarfi al-abdi, ni kiumbe ambaye alikuwa na pupa kubwa sana la kumbadilisha mja, la kumtoa mja an hadha alkitabi alazim, kumtoa kuto kukijali na kuto kushughulikia kitabu hichi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kama watu tutaulizana maswali hapa, wewe tangu umalizike Ramadhani Qur'an umesoma mara ngapi? Mwingine Qur'an hajashika, hajasoma kabisa. Manake ilipomaliza Ramadhani na msahafu kafani kafunga. Mwingine anasema mimi bana kusoma Qur'ani mwezi uliopita nyuma nilisoma, lakini mwezi huu kweli sijagusa Qur'ani mwezi huu uliomalizika. Sasa manake shetani hufanya bidii hiyo ya kuwatoa waja katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hususan tena katika zama hizi kuna masimu hayo, watu wameshughulishwa zaidi kwenye nini? Kwenye masimu. Walfauza bihidayati, na shetani hufanya pupa zaidi la mtu kumtoa katika kufuzu kwa ule uongofu wake hiyo Qur'an. Walwuqufu ala maanihi, na vile vile kumtoa mja katika kusimama katika zile maana yake, wa madhaminihi, na yale ambayo yalikuwa yamekusanywa na Qur'an, wataathuru bihi, na kuathirika na hiyo Qur'an. Fashuria lilabdi, kwa hiyo pakaikwa sheria kwa mja yastaidha billahi, kutaka ulinzi kwa Allah, min hadha shaitan, kutokana na shaitani huyo, hata takuna qira'atuhu likitabillahi ta'ala, mpaka iwe kisomo chake ambacho anachosoma kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, qira'atan salimatan, ni kiraa ambacho kilichokuwa kimesalimika, min wasawisi shaitani, kutokana na waswasi wa shaitani, wa hamzihi, na ule wazimu wake shaitani, wa nafkhihi, na kibri chake na yale maneno yake mabaya. Kwa maana kikawa kimesalimika. Na ni kweli, kwa sababu mtu akisoma pale ataona tu kuna fikra zinafanya zinamjia pale wakati anasoma Qur'an. Sasa zile fikra ni za kishetani ambazo zinazokujia. Anaweza kuambia toka nje kidogo, hebu wasiliana na nini na uzuri bana, unaposoma bora simu ifunge. Unaposoma Qur'an simu yako ifunge.
Shetani huwa na mbinu nyingi sana. Anaweza akamchezea mtu yuko mbali kabisa, akawasiliana na shetani mwingine kwamba huyu mtu jamaa tunaanza kumkosa huyu hapa sasa hivi kakaa msikitini anasoma Qur'ani, basi anaweza akamshawishi mke wako yuko nyumbani, au anaweza akamshawishi mtu mwingine yote yule, kuna shida huko, njoo kidogo mara moja. Ukaenda hiyo shida yenyewe sio shida sasa kusema kwamba akutoe msikitini, si tumefahamu? Sio shida kabisa kusema kwamba akutoe msikitini katika ile ibada ambayo ulikuwa uko nayo, lakini kwamba ni mambo ambayo yanakwenda hayo chini kwa chini, shetani hufanya hila hizo. Sasa wewe funga simu. Mwingine anasema kufunga simu kuna mtu jamaa kashaniahidi milioni. Kama kwa kweli milioni, hiyo milioni utaipata tu, wala haiwezi kukukosa. Ikiwa kwamba Allah amekukadiria upate milioni, basi utaipata tu, hakuna ambaye atakayeweza kuizuia. Sio kwa kusema simu labda hiyo milioni itafanya itazuilika kwamba isikufike, la, itakufika tu. Sasa ukisoma kitabu cha Allah basi jiweke katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri zaidi, kwa sababu shetani hatakuacha. Na ndio maana hata kwenye swala vile vile kwamba mtu anapoingia katika swala basi simu yake bora izime. Mahfudhan bihifdhillahi, hali ya kuwa ni mwenye kuhifadhiwa kwa hifadhi ya Allah. Wa shetani, na shetani alaati, ambaye mwenye kufanya ujeuri na mwenye kufanya dhulma. Alaati maana yake aljabbar wa dhalim, mwenye kufanya ujabari na mwenye kufanya dhulma. Almutamarridi, tena mwenye kufanya vitimbi. Alghawi, aliokuwa mpotovu kashapotea yeye. Almughwi, tena mwenye kuwapoteza liibadillahi, kuwapoteza waja wa Allah. Asadi lahum, sio kasema sadi ndo sadi, yani mwenye kuwazuia wao an taati llahi, kutokana na njia ya Allah, yani kutokana na utiifu wa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana ya shetani. Kwa hiyo inawezekana huyu akawa katika majini, na inawezekana huyu akawa katika nani? Inawezekana akawa katika binadamu. Mashetani inawezekana akawa katika majini, inawezekana akawa katika binadamu. Arrajim, ai maana yake almatrudu, mwenye kufukuzwa. Almatrudu, mwenye kufukuzwa. Almubadu, tena mwenye kuwekwa mbali. Almal'un, mwenye kulaaniwa, mwenye kuwekwa mbali na nini? Na rehema za Allah. Alladhi, ambaye abadahu Allah subhanahu wa ta'ala min rahmatihi, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mbali na rehema zake. Walamma kana mubada 'anir rahma, basi zama alipokuwa yeye shetani amewekwa mbali na rehema za Allah, arada an yub'ida ibadallahi anha, basi na yeye shetani ametaka sasa, baada yeye kuwa kashekwa mbali, na yeye ametaka sasa kuwaweka waja wa Allah mbali na hizo rehema za Allah. Fatuliba min al-abdi, kwa hiyo ndio pakatakiwa kwa mja an yasta'idha billahi min hadha shaitani al-ati al-mutamarridi, kujilinda kwa Allah kutokana na shetani huyu ambaye mwenye kufanya ujabari, mwenye kufanya dhulma, mwenye kufanya vitimbi. Alladhi, ambaye ya'malu ala sarfi al-insani an ta'ati llahi, ambaye anafanya vitendo vya kumtoa mwanadamu an ta'ati llahi, kutoka katika utiifu wa kumtii Allah, wa ibadatihi, na kule kumwabudia Mola wake, walfawzu birahmatihi, na kufuzu kwa kuzipata rehema zake. Jalla fi ulahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Albasmalatu, bismillah maana yake ayatun, ni aya min kitabillahi azza wa jalla, ni aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yu'ta biha baina yaday tilawati kulli sura, inaletwa hiyo mbele ya kisomo cha kila sura. Ada surata baraata, ada surata baraa, isipokuwa ile suratu Baraa ambayo haijaanza na bismillah. Lakini ikiwa labda wewe umeanza unataka usome suratu Baraa, akesha ukawa ndo msahafu umefunga hivi, basi wewe unahusika ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, akesha ukafungua msahafu, si umefahamu? Akesha ukafungua ile sura Baraa ukaisoma ile bila kuanza na bismillah. Ile bismillah ile maana yake unataka baraka na unaanza kujielekeza kwa Allah kwa ile ibada, sio kwamba kuanza kwa ile sura. Walbasmalatu hiya kalimatun isti'anatun billah, ni neno ambalo la kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana badi tilawa, na maana ni kuanza kwa kile kisomo bilbasmala, maana kina maana ya kuanza kisomo kwa basmala, ai maana yake anna man yatlu kitab Allah, kwamba yule ambaye mwenye kukisoma kitabu cha Allah, yabda'u tilawatahu, anaanza kile kisomo chake musta'inan billah, hali ya kumtaka msaada Allah, Lianna alba, kwa sababu be ilikuja hapo katika bismillah, fi bis, katika tamko bismillah, babul isti'ana, anasema baul isti'ana ni be ya kutaka msaada, mutabarikan, tena hali ya kutaka baraka, bidhikri ismihi, kwa kutaja ile jina lake Allah tabaraka wa taala. Allahi, tamko Allahi, alamun ala Allahi, ni kitambulisho kinamtambulisha Allah azza wa jalla. Alamun ni kitambulisho, wa maanahu, na maana yake dhul uluhiyati, mwenye uluhia, yani mwenye ule uabudiwa ule, wal ubudiyya, na mwenye ibada, manake mwenye kuabudiwa na mwenye kuabudiwa. Al uluhiyya ni ibada na ubudiyya pia ni ibada. Ala khalqihi ajma'in, kwa viumbe wake wote, kwamba Allah yeye ndio mwenye kufanya nini? Mwenye kuabudiwa. Hakuna ambaye alikuwa muabudu Allah, viumbe wote wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wako ambao wao wanafanya ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewataka lazima hao wafanye ibada, na wao wapo katika ibada. Na wako ambao walikuwa wao yani kwamba si wenye kufanya ibada zile ambazo zilizokuwa imewekewa sheria, lakini yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweka katika viungo vyao lazima wao wayafanye. Kuna pahala Allah ametaka waja wote walale, ikifika muda kwamba mtu alale, basi lazima atalala. Kuna pahala kwamba mja lazima ale, kuna pahala lazima ale, kwa sababu ndio maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameweka, na vile alivyoweka yeye lazima viumbe wanyenyekee, watekeleze vile vile. Hakuna mtu mwingine akasema mimi bana sikutaka niwe mwanamume, mimi nimetaka kwamba niwe mwanamke, nitakwenda kubadilisha tu hii kuiweka ya kike. Na mwingine alikuwa mwanamume, mwanamke akasema mimi sikutaka kwamba niwe mwanamke bana, kila siku tunaonewa wanawake, nitabadilisha nitakuwa ya kiume. Hakuna mtu huyo atakayefanya hivyo, kwa sababu Allah ndio kashapanga hivyo. Na mwingine akasema mimi bana sitaki kulala, siku zote sitaki kulala, haliwezekani hilo jambo. Na mwingine akasema mimi sitaki kula, siku zote sitaki kula, haliwezekani hilo jambo. Na mwingine akasema mimi sitaki kwenda chooni, yaani nataka niwe hivi hivi tu, haliwezekani hilo jambo. Sisi tumefahamu. Hata umuone mtu kanzu yake nyeupe, basi lazima kuna pahala atakwenda wapi? Atakwenda chooni tu. Maana kuna wazee wa zamani walikuwa na itikadi potofu kweli yani. Allah samehe dhambi zao na wengine warehemu. Walikuwa wanaitakidi kwamba wale mashehe wale, hususan wale ambao kanzu zao safi, basi wasema mimi nilikuwa naitakidi kwamba wale mashehe hawajisaidii. Si umeelewa? Yaani kuna wazee walikuwa wakiitakidi hivyo. Sasa hii itikadi si itikadi hii imepatikana wapi yani? Sasa itikadi ambazo zilikuwa potofu. Kwa sababu ni maumbile ambayo Allah kashayaweka. Ikiwa Mtume sallam anafanya yoyote, seuze tena mashehe, mashehe ndo nani yani? Naam. Kwa hiyo anasema wa huwa dalun, nalo tamko hilo linajulisha ala uluhiyati llahi, juu ya kuabudiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na maana yake maabudu, maana yake kwamba mwenye kuabudiwa. Allah maana yake ni nani? Maabudu, sio kile Kiswahili ambacho tunachokitumia sisi kwamba Allah maana yake Mwenyezi Mungu. La, sio maana yake tamko hilo Allah kasema kwamba maana yake Mwenyezi Mungu. Maana hiyo sio sahihi. Hiyo neno ambalo wao waliokuwa wamelisema sijui wamelitoa wapi ya watu, sijui wamelitoa katika jina gani, lakini ukiwabana sana nakwambia maana yake mwenye izi Mungu, si umefahamu? Mwenye izi maana yake utukufu Mungu, Mungu maana yake ndo ibada. Haki maana yake sio Allah, maana yake sio Allah, na Allah anatakana aitwe kwa majina yake yalikuwa mazuri, kwa sababu ile Mwenyezi Mungu mnatumia nyinyi Waislamu na anatumia aliokuwa sio Waislamu, na Waislamu wao wana Mola wao ambao wanamwabudia, na wao ambao walikuwa sio Waislamu na wao vile vile wana itikadi zao zilizokuwa potofu za kumshirikisha Allah. Vipi kwamba tamko hilo liwe ni mushtaraka? Jambo ambalo lilikuwa lingia kilini. Wa hiya awsafu kamali, nazo ni sifa ambazo ni ukamilifu, wal azama, nazo utukufu, wal jalali, na utukufu, allati ambazo istahaqa biha yu'lahu wa an yu'bada, ambazo anastahili kwa sifa hizo an yu'lahu, ndio maana wa an yu'bada, yani kwamba yeye kuwa ni mwenye kuabudiwa na kuabudiwa vile vile, wa an yudhalla lahu, na kwamba panyenyekewe kwa ajili yake yeye, wa yukhdha lahu, na vile vile watu wawe ni wanyenyekevu, kwa maana panyenyekewe kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana watu wawe dhalili kwa ajili yake na wanyenyekee. Jalla fi ulahu, Ametukuka Allah katika kule kwa kwake juu. Wadalun, na imejulisha ala ubudiyati, juu ya ibada ambazo anastahili kufanywa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya af'alul ibad, navyo ni vitendo vya mja. Af'alul abdi, ni vitendo vya mja, allati, ambavyo yaktadhiha hadha alismu, ambavyo hivyo anavihukumu au anavitekeleza huyo mja hadha alismu, yani jina hili, au hivyo yanasema kwamba yaktadhiha hadha alismu, vitendo hivyo vinahukumiwa na jina hili, min dhullin, kutoka na ule udhalilifu, wa khudhu'i, na unyenyekevu, wa inkisar, na kujivunjavunja, maanake mtu kuwa na udhalilifu na unyenyekevu, wa iqbalin ala Allah tabaraka wa taala, na kujielekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Qauluhu, kauli yake aliposema arrahmani rrahim, ismani, ni majina mawili, mushtaqani min arrahma, ambayo yote yametoholewa katika tamko arrahma, dalani, yenye kujulisha ala thubutiha lillahi subhanahu wa ta'ala, juu ya kuthibiti kwake hizo rehma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuna mwingine mwenye rehma ambazo Allah anazowapa waja wake. Ama arrahmanu, ama tamko arrahmani, fahuwa dalun ala rahmatin wasi'a ashamila, ni tamko ambalo linajulisha juu ya rehma ambazo zilikuwa za wasaa, tena zilikuwa zimekusanya pana sana. Qala ta'ala, Allah anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma zangu mimi zimekienea kila kitu, kama ilivyokuja katika sura Al-A'raf aya nambari 156. Warahim, na tamko arrahim dalun ala ma khassa Allah tabaraka wa taala bihi awliyaahu, najulisha juu ya yale ambayo Allah alikuwa ameyahusisha kwa tamko hilo kuwapa waja wake wa vipenzi vyake, wasfiyaahu, na wale wasafi wake, kama qala jalla fi ulahu wa kana bilmu'minina rahima, na amekuwa Allah kwa waumini ni mwingi wa kuwarehemu. Kwa hiyo Allah atawarehemu waja wake. Ama Rahman, maana yake kwamba Allah atawarehemu, rehema hizo zimeenea kila kitu, hata makafiri hapa duniani wanapewa rehema hizo, lakini kuna rehema ambazo zitawahusu watu maalum waumini duniani na akhira vile vile. Alhamdulillah, tamko katika tamko alhamdulillah tuacheni hapo sababu muda umekwenda. Tulikuwa tumalize hizi taaliki fupi fupi ambazo Sheikh anazieleza, lakini kitabu hasa kinakuja anza mbele huko. Lakini hizi ni taaliki ambazo Sheikh anazitolea katika hizi sura ambazo Sheikh alizokuwa ameziweka. Wallahu a'lam.